Sana, karibu sana, karibuni sana. Naam. Naam.
Tegemea Yesu tu, baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu, tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia itazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu, tegemea salama bila hatari, tegemea.
Tunaye Jessica John Mtayengerwa, simama. Amenikaba akahakikisha na kusema sitaki mwingine aje abariki ndoa yangu na kutaka wewe mchungaji wangu. Sasa nikashindwa hata kumtoroka. Na mimi nimeona nitimize haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia na mzigo tu, aidha kwa kumdanganya mwenzako, lazima huko mbele yakifika utakinywea, maana huwa ndoa haijaribiwi. Na kwa sababu hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sasa msogee hapa mbele. Shikaneni mikono, mshike mwenzako mkono. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Na muungano nalo limefananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioufanya katika Kana ya Galilaya. Ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe kwa haraka wala kufanyikwa kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa njia ya kuheshimu kwa kicho cha Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Ninawaagiza ninyi wawili sasa mjibu kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo yenu zitafunuliwa. Na nitawauliza Bwana Naftali, una sababu ambayo inakuzuia kwamba sasa nisisome kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika ndoa takatifu kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo.
Okay. Amen. Sasa utafuata kile nitakachokuwa nikisoma. Mahali ambapo unahitajika kuweka jina lako weka, mahali patakapohitajika kuweka jina la huyu unaliweka. Na wasihi watu wote walioko hapa, anza,
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi Naftali Japhet Chamba
mimi na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Jessica John Mtaengelwa
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika afya na katika ugonjwa,
katika afya na katika ugonjwa,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu
kulingana na amri takatifu
ya Mungu.
Ya Mungu.
Mgeukie sasa, mwambie katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba, shikaneni mikono,
washuhudie kwamba
mimi
Jessica John Mtaengelwa
na kutwaa wewe
na kutoa wewe Naftali Japhet Chamba
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umasikini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Mwangalie sasa, mgeukie, mwambie nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Naftali pamoja na Jessica wamekubali kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji Nsengiyumva Shaltiel Samson Siniga, kwa mamlaka ya neno la Mungu natangaza kuwa wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele. Amen. Kaeni hapo sasa. Ndoa ni takatifu. Jamani, mmesikia ndoa ni nini? Sabato ni nini? Zaka ni nini? Vitu hivi vingapi? Ni mali ya nani? Havihusiani na mwanadamu. Hivi mmenielewa? Ni mali ya nani? Ya Mungu. Vitu vingapi?
Ndoa ni takatifu, Sabato ni takatifu, zaka ni nini? Hivyo vitu vitatu ni mali ya nani? Maana Mungu anadai Sabato ni yake, halafu zaka ni mali yake, na ndoa ni mali. Maana hakuna aliyeleta ndoa duniani isipokuwa ni nani? Na kwa sababu Mungu ameileta ndoa, ameipatia kanuni na taratibu za kuenenda katika ndoa. Kanuni ya kwanza, kwa sababu ndoa ni takatifu, maisha yake ya ndoa yanapaswa kuwa matakatifu. Imani, tunaelewana? Na maisha ya ndoa matakatifu yana maana hii: mtaishi kwa upendo. Maana Mungu ameagiza, enyi waume wapendeni wake zenu. Halafu Mungu anasema, enyi wake watiini waume. Sasa shida iliyoko hapa ni ndogo sana, niitatue halafu mkae niwaambie waje wasovu hapa hesabu ambayo wataiandika hapa na hiyo hesabu. Biblia inaposema enyi waume wapendeni wake zenu, ina maana kubwa sana kuliko ile tunayoifahamu. Maana yake kubwa ni hii, inasomeka hivi kwa lugha nyingine ya Kibiblia: enyi waume wapendeni wake zenu hata wakose la kufanya, isipokuwa warudishe utii. Yaani maana yake ni kwamba ukiona mwanamume yeyote hatiiwi na mke wake, tatizo liko kwa mwanaume, haliko kwa mwanamke. Hivi mmenielewa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema kazi ya mwanaume ni kufanyaje? Ni kupenda. Ukishapenda automatically mwanamke atakuheshimu. Mmenisikia? Na ndiyo maana Yesu Kristo alilipenda kanisa, na kwa kulipenda kanisa, kanisa halina uchaguzi wowote zaidi ya kumpenda Yesu. Tuko pamoja? Lakini sasa haimaanishi ya kwamba kanisa na Yesu hawagombani. Hivi mnanielewa? Haimaanishi ya kwamba kanisa na Yesu hawafanyi nini? Hawagombani. Na ndiyo maana kila siku tunamwomba Yesu msamaha, maana tunamkosea nani? Yesu. Sasa ndoa wanapoishi sasa wanadamu wawili ambao ni wanadamu wanatakiwa kuishi maisha yanayoportray yale maisha ya Yesu na kanisa. Hawa watakuwa na misuguano. Tuko pamoja? Na misuguano hiyo ndio yule wimbo tuliouimba, furaha gani na nini na ushirika. Sasa najua ndoa huwa ni nzuri sana wakati wa mwanzoni. Yaani mwanzoni ndoa huwa ni namna gani? Ni tamu sana. Shuka ni ngapi? Blanketi ni ngapi? Mwenzako akiua mbu inageuka kuwa perfume kwenye hiyo shuka ngapi? Maana hakuna mtu atakayepiga kelele. Uongo kweli? Yaani hakuna mtu atakayepiga kelele, maana ndoa ni nini? Ni nyepesi wakati huo, inafungwa wakati huo na nati kwa kutumia vidole, hamujaweka spana.
Mmenielewa vizuri? Itakapoanza kuwekwa spana, utaanza kusikia mwenzako kachafua hali ya hewa, alafu unamuuliza ina maana hujui mahali choo kilipo? Sasa ujue mambo yamefanya nini? Yameharibika. Na kwa sababu yameharibika, ujue tayari ndoa imeanza kufungwa na nini? Na spana. Na spana yenyewe sio nyingine, ni Yesu Kristo. Usipoiweka lazima ndoa isambaratike. Hivi mmenielewa vizuri? Hayo ndio maisha ya ndoa. Yaani maisha ya ndoa, mimi nawaambia, ni sawa na mtu aliyempokea Yesu ukamdanganya, ukamwambia kwa Yesu ni mteremko. Hakuna dini ya hivyo duniani. Ukishakuja kwa Yesu umeanzisha mapambano. Hivi mmenielewa jamani? Kwa hiyo hakuna dini ya kuambia watu kwamba kwa Yesu, kija kwa Yesu mambo yako sawa, uchumi safi, maisha safi, ndoa safi. We danganya watu, acha. Umo kwenye ndoa, ndio maana unakuta watu wanatuandikana ngumi chwa. Alafu mwanamke ukipigwa, kazi yako ni ndogo tu, unapiga magoti, unasema Baba, ninakushukuru kwa kunipa mwanaume huyu anayenipenda. Huko amemaliza kukutandika makofi. Naomba umubariki kwa jina la Yesu, amina. Maisha yanafanya nini? Yanatembea. Sasa wewe umepigwa, unapiga mwana, utafikiri maraya wa huko kwenye baa. Unapiga kelele kwenye ndoa. Kwenye ndoa huwa hatupigi kelele. Kwenye ndoa ukipigwa, wewe kazi yako tu ni kujifanya nini? Ni kujikuna. Basi umemaliza na hauna kufanya kelele sana. Wangapi mlishawahi kupatwa na hivi wanaijua chawa, mnazifahamu? Nani alishawahi kuugua chawa kwenye nguo? Hivi ukiwa na chawa hapa tulipo, unaweza ukabinua suruali hivi uiangalie? Kwa chawa anapokung'ata, unaingiza mkono mfukoni, alafu unakuna jikuna pole pole. Yaani hapo unajikuna tu pole pole, lakini maisha yanafanya nini? Na maisha ya ndoa ukitandikwa ni sawa na chawa. Yaani unajikuna tu hivi. Yaani unasikia kama vile kuna kautamu fulani hivi kacha, unajikuna halafu huchoki kujikuna. Hayo ndiyo maisha ya nini? Ya ndoa. Ni maisha, na wataka niwahakikishie, ukijua principle ya Yesu, maisha ya ndoa ni mazuri sana. Yaani mno, mtu asikudanganye, ni mazuri sana. Zile miani, ile miinuko na mipando na miteremuko, hayo ndiyo yanayofanya ndoa kuwa tamu. Maana mwezekani mkawa mbumbumbu wangapi? Kila akisema mwanamke twende, nenda sokoni, hajakupa hela, halafu unaenda sokoni, unaenda kununulia nini? Ndevu. Bwana, simameni bwana, nimeshamaliza hili, nimeshamaliza. Haya maisha bwana, ndio maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, simameni muje msaini hiki cheti. Hii muje muweke hesabu yenu hapa kwamba muko tayari kuishi maisha yote mpaka kifo, au kuna namna fulani ya kutengeneza hesabu ije iharibikie njiani. Hii hapa shikeni sasa. Shika mwananzengo. Naniwekea sahihi yako hapa. Weka sahihi hapa na hapa. Andika kabisa kalamu. Hapa hapa. Okay, sawa. Okay. Hapa.
Ngoja wawaonyeshe, hiyo ndio hati yao. Wamepata cheti cha chuo kikuu cha ndoa wakiwa wameanza ndoa. Kwa hiyo wanaanza kukitumikia ili wakithibitisha ya kwamba walipokea kihalali na kweli watadumisha hilo swala. Bwana awabariki sana kwa sababu ya mambo. Mungu mkuu, mwanzilishi wa kila kitu, Alfa na Omega, unayejua mwanzo na mwisho, jina lako litukuzwe sana. Na kusihi na kuomba Naftali pamoja na Jessica, bariki ndoa yao kwa namna ambavyo wameamua kuja mbele zako. Mungu wa mbinguni usiwaache, walinde, waongoze, wapatie kila mahitaji ya muhimu katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen.